Kwaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unyama.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Hasani Isa Lioka.
Sawa. Kipi kimekuvuta kwa wepesi au kwa haraka sana, kwa sababu bado ni mapema lakini naona tayari na ukizingatia pia muamko umekuwa ni mdogo sana. Kipi kimekuvuta kusema mimi nataka niwahi mapema sana leo uwanjani?
Ni uzalendo kwa timu yangu. Timu yangu naamini ni nzuri. Kwa hiyo naamini nikija mapema kwanza mimi mwenyewe napata muda wa kutulia, sipate ubishani bishana labda kupishana na watu katika kuingia. Kwa hiyo nafika mapema na kuhamasisha timu yangu, yaani naenda kushangilia Taifa Stars. Hii Taifa Stars ishinde kwa sababu hii ni mechi muhimu sana. Hii ni mechi ambayo naamua sisi tuende AFCON na tusiende. Kwa hiyo ukija mechi hii ni sawa sawa, yani nimechangia, yani nakuja kushuhudia timu yangu naenda AFCON.
Una maneno gani ya kumwambia shabiki ambaye hataki kutokea uwanjani kabisa inapocheza timu ya taifa?
Hii ni timu yetu wote. Ilibidi tuje kushangilia timu yetu ili ifanye vizuri. Kwa hiyo unapokaa nyumbani, wewe ni Mtanzania tu, yani ni timu yako, lazima uje kwa sababu hii ndio timu yetu.
Asante sana ndugu yangu.
Asante baba.
Ya, lakini pia tumekutana na bro naye hapa. Bro, inakuwaje?
Sawa, mambo vipi?
Bro, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Karimu Ali Matipwili.
Asante Karimu Ali Matipwili. Bana, mtupe neno lako sasa kuelekea mchezo huu ambao ni muhimu sana kwa timu ya Taifa Stars.
Mimi neno langu timu ya taifa napenda tu kwanza uchaguzi aliofanya kocha, nataka nije kuangalia mabadiliko aliyokuwepo. Naona kama kuna sehemu fulani hivi amejitahidi kidogo kucover off.
Kama sehemu zipi hizo?
Safu ya ushambuliaji.
Ameongeza watu.
Ameongeza watu.
Haya
Timu ya taifa inajengwa na watoto. Watoto ndio wamewajaza pale. Kwa hiyo nataka niangalie movement iko vipi.
Shukrani.
Asante.
Ya, lakini pia tukizidi kusogea hapa tunakutana pia na bro katokea mapema sana naye kuja kuipa support timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Inakuwaje kaka?
Shwari.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Eliud Spriano.
Kipi kimekuvuta mapema sana kutokea uwanja wa Taifa?
Kiukweli Taifa Stars tunaipenda, ni timu yetu. Kwa lazima tuje kuishabikia, tuipe support iweze kufanya vizuri.
Sawa, ni mchezo mgumu sana dhidi ya Niger na ukizingatia Tanzania ana uhitaji huu mchezo. Ndio mchezo ambao unaenda kutoa taswira kwamba anafuzu kwenda AFCON au hafuzu. Unafikiri ni kipi kifanyike ili kuhakikisha timu yetu ya Taifa Stars inafuzu, inapata ushindi katika mchezo huu?
Aha, hapo tuna kocha ndo anaweza kufanya mipango ya kufanya timu iweze kushinda, na sisi pia tukiwepo hapo tukishabikia, tukishangilia ili kuhamasisha zaidi waweze kupata matokeo. Ya, tunaamini na wanaweza kupata matokeo kwa siku hii ya leo hii.
Sawa, ungepata nafasi ya kupanga kikosi, ungekipangaje?
Kwa hapo. Kwa hapo kupanga kikosi hapo.
Basi mbele, hata kule mbele tu kwenye nafasi ya washambuliaji.
Pale mbele. Kidogo labda winga hii huko angekaa nani huyu?
Samatta au?
Hapana. Mbele anakaa Samatta, winga anakaa Msuva. Yeah.
Winga nyingine?
Winga nyingine huko anakaa ni masaa.
Poa bana, kila la heri ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Sawa, na wewe upo vizuri. Lakini pia tumekutana na bro mwingine naye, bwana hujavaa jezi ya taifa. Kwa nini ndugu yangu?
Si unajua tena tumechelewa tena na huu kama ni mtoko wa kitaifa kwa jezi haijalishi, lakini mimi ni Mtanzania na nimekata tiketi vile ya kuangalia timu yangu nzuri naipenda.
Asante sana. Niambie sasa tunaenda kwenye mchezo ambao Tanzania tuna uhitaji sana. Unafikiri ni maeneo gani mwalimu anatakiwa arekebishe ukizingatia mchezo uliopita dhidi ya Uganda tulipoteza kwa goli moja dakika za usiku kabisa, muda wa kufuturu tunapoteza. Niambie ni maeneo gani sasa kama taifa tunatakiwa kufanya ili kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mchezo huu?
Ya, mimi ninavyoona kwanza kule kwenye swala la fullback kuwe na userious wa kutosha sana. Hata ukiangalia bao tuliloruhusu dakika za jioni yalikuwa ni uzembe tu mdogo ambao uliotokea. Ya, mimi naamini tukiongeza kwenye userious kule kwenye mabeki, naamini inshallah leo tunapata ushindi.
Sawa, hem nipangie wachezaji watatu wa mbele ambao wewe unatamani waanze hao.
Ya, ase kikosi kimeitwa vizuri sana. Ila kwa mimi hapa binafsi yangu mbele nilitamani ianze hivi. Ya winga ya kulia angecheza Kibu Dennis, winga ya kushoto huko angetokea Simon Msuva, namba 9 angecheza Mbwana Samatta, 10 yake angecheza Adi Yusufu.
Asante sana.
Asante sana.